Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Mwijaku. Mwijaku bwana amezungumza mengine tena mapya kuhusiana na balaa ambalo linaendelea kati ya ALIKIBA na Harmonize Konde Boy. Inaonekana kwamba wawili hawa bwana wameungana na sasa hivi bwana lao moja wanashirikiana katika mziki, na ni kitu ambacho watu wengi sana wamefurahishwa na hilo swala, ambapo siku ya jana Harmonize alifanya hivyo baada ya kuposti picha ya kwake yeye akiwa yuko katika ndege na ALIKIBA. Sasa Mwijaku mwenyewe amekuja amezungumza na kudai kwamba ile picha yeye anaifahamu na alishaiona tokea kitambo, na sio picha ambayo imepigwa siku ya jana, siku ambayo Harmonize alivyoposti. Hapana, ile ni siku ambayo ile picha ilipigwa kipindi Harmonize anatoka kule Naivasha Kenya kurudi Tanzania. Na ALIKIBA naye pia, kama ulikuwa una habari, ni kwamba ALIKIBA naye pia alikuwepo katika tamasha hilo kule Naivasha Kenya. Kwa hiyo it means kwamba ALIKIBA na Harmonize wote walikuwa katika tamasha moja, lakini waliperform katika siku tofauti, na ALIKIBA alitangulia kufika and then Harmonize akafuata. Kwa hiyo basi moja kwa moja ni kwamba baada tu ya kumaliza zile show zao wote walirudi Tanzania kwa pamoja, na ndipo walipopiga ile picha ambayo aliposti jana Harmonize kwa ajili ya kusupport The Only One King Tour ambayo imeanzia kule mkoani Mwanza. Sasa watu bwana walikuwa hawajaelewa kwamba nini kinaendelea, watu wakajua kwamba wanaelekea pamoja Mwanza. Yani watu wengi sana walidhania kwamba ALIKIBA na Harmonize wote wanaelekea Mwanza siku ile ya jana, na ndio maana wakaposti picha wakadhania kwamba ilipigwa siku hiyo, lakini Mwijaku amekanusha hizo habari na kusema kwamba ile picha ilipigwa kipindi ALIKIBA na Harmonize wanatoka kule Naivasha Kenya katika tamasha ambalo lilikuwa linakwenda kwa jina la Afrovasha, ambapo wote wasanii hawa wote wawili walipata nafasi ya kuperform huko. Na hayo yote bwana amezungumza Mwijaku kipindi akifanya wakati yuko redioni, kwa sababu tunafahamu kwamba ukiachana na business zote ambazo anazozifanya Mwijaku, mambo ya uchawa na vitu vingine kama hivyo, lakini Mwijaku ameajiliwa pale Clouds Media Group, pale Clouds FM katika kipindi cha Leo Tena ambapo kinaruka majira ya asubuhi. Sasa Mwijaku bwana alisikika akiwa anazungumza au akiwa analifafanua hilo swala.
Ile picha kutoka picha imepigwa toka juzi wanatoka.
Mwijaku bwana alisikika akiwa analifafanua hilo swala. Nataka utamsikia hapa, nitakuwekea umsikilize Mwijaku, lakini nataka nikusomee baadhi ya vitu ambavyo vimesambaa huko mitandaoni katika headline tofauti tofauti za media tofauti tofauti. So ni kwamba kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba bwana ni headlines za mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena pale Clouds FM na mwanamitandao maarufu kama DC wa Insta Mwijaku ambaye amejinasibu kumkutanisha au kukutanisha miamba ya mziki wa Bongo Flava ALIKIBA, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz katika kazi moja ifikapo mwakani, yani mwaka 2022. Mwijaku ambaye hivi karibuni ameingia kwenye trending baada ya kuonekana kuwa pamoja na wanamuziki hao katika nyakati tofauti tofauti, amefunguka hilo kupitia show ya Leo Tena ya pale Clouds FM akidai kuwa ana uwezo wa kufanikisha swala hilo. Yani ni kwamba Mwijaku bwana amejitamba. Mwijaku bwana amejitamba akidai kwamba yeye kwanza kabisa yeye kama ndo kupeana mikono, yeye kapeana mikono na wasanii wote watatu, yani kwamba amepeana mikono na Harmonize, amepeana mikono na ALIKIBA, na pia juzi tu hapa katika deal ambalo alilipata la hii kampuni mpya ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Wasafi Bet, ni kwamba alipeana mkono mpaka na Diamond mwenyewe. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize, sorry, Mwijaku yeye yuko ana uwezo, yani ana access ya kukutana na wasanii wote hawa watatu ambao ni wakubwa katika game hii hapa ya Bongo Flava. Sasa mwenyewe amejisifia akidai kwamba amesema kwamba yeye ana uwezo wa kukutanisha wasanii wote hawa watatu na wakafanya ngoma. Lakini sio tu kwamba Mwijaku amesema hivyo from nowhere, hapana. Vipindi kadhaa vilivyopita, hata katika video iliyopita nimezungumzia na nimekusikilizisha clip ambayo ilikuwa inazungumzia kwamba Mwijaku akiwa anadai kwamba yeye Alishaahidi kwamba atamkutanisha ALIKIBA pamoja na Harmonize na kuna ngoma watafanya, na kweli tumeshaanza kuona kwamba ALIKIBA na Harmonize bwana wamekutana. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ameahidi kwamba sasa baada ya hawa wawili kukutana, yani ALIKIBA pamoja na Harmonize, kutakuwepo na ngoma na ngoma hiyo itarekodiwa katika studio private kabisa, na huo mchongo yeye ndo atausimamia. Lakini pia vile vile ni kwamba amedai kwamba sio tu kwamba eti ni ALIKIBA na Harmonize peke yake ndio watakuwa pamoja au watafanya kazi pamoja, atahakikisha mnamo mwaka 2022 ALIKIBA, Harmonize pamoja na Diamond wote watakuwepo ndani ya track moja. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wao, au kitu ambacho amefunguka MWIJAKU. Lakini sio page hiyo tu, page nyingine hapa bwana ya Clouds wenyewe wameandika kwamba kupitia kipindi cha Leo Tena MWIJAKU ametangaza kuwa ifikapo mwaka 2022 wapenzi wa burudani wategemee kolabo kubwa. Ulikuwa ni muda wa zilizokiki. Ndipo MWIJAKU akaibuka na kusema wasanii hawa watatu mwakani watatengeneza kutoa ngoma moja, yani akiwa anamaanisha kwamba ALIKIBA, Diamond pamoja na Harmonize wote watatoa ngoma moja mnamo mwakani mwaka 2022. So hicho ndio kitu ambacho MWIJAKU mwenyewe amejicommit kwamba atahakikisha kwamba kinatokea. Hebu msikilize hapo.
Kutoka imepigwa sio leo, picha imepigwa toka juzi, wanatoka Kenya kuja hapa. Kwa hiyo mimi picha nilikuwa nishaiona na tulikuwa tushazungumza. Na akaniambia MWIJAKU inabidi utafute mtu aandike. Ali kasema hiyo kazi unayoitaka hataki mimi na yeye kuandika.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amesema bwana. Inasemekana kwamba Harmonize bwana alimwambia MWIJAKU atafute mtu kwa ajili ya kuandika ngoma, na MWIJAKU of course akamtafuta Goodluck Gozbert ambaye ni mwandishi mzuri tu hapa Bongo.
Na ninakwambia picha ya studio itakuja, ambayo studio haitakuwa Kings Music wala itakuwa Konde Gang, itakuwa studio private. Mimi ndio nitasimamia hiyo kazi. Dharau zenu hizo mnadharau ndio mnanichukulia poa. Na nisikufiche 2022 ALIKIBA, Konde, Diamond katika single moja. Kama niliweza wote kushika nao mkono kwa kofia moja, tutashinda hicho.
Yeah, so hicho ndo kitu bwana ambacho amezungumza MWIJAKU kuhusiana na hiyo situation hapo ambayo imejitokeza. Sasa comment za watu bwana zimekuwa ni nyingi sana. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Joel Story amesema kwamba Joel Soti underscore amesema kwamba bwana unaweza ukawa na akili ila usiwe timamu. Betty Nduwimana amesema kwamba bwana jamaa mnafiki ameona asingemsema Diamond watampokonya ubalozi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Baby Terry underscore amesema bwana muulize anachezaje nyimbo ya taifa. Hatutaki kelele. Kuna jamaa mwingine amesema baba anazeka vibaya huyu, anaitwa Turusia Hussein. Kuna jamaa mwingine hapa anasema bwana MWIJAKU ni zezeta sana, anaitwa Aziza Yasin 51 cute one message 24 hours amesema bwana nyie nacheka lakini naogopa. Huyu hapa anaitwa Official Mwita 1992 amesema bwana Diamond Harmonize hawa hawana shida hiyo, Kiba sasa atakubali? Ameuliza hivyo, yani hiyo issue ya MWIJAKU alivyosema kwamba mnamo mwakani 2022 atahakikisha kwamba Diamond, ALIKIBA pamoja na Harmonize watafanya ngoma moja. Anasema kwamba Diamond pamoja na Harmonize hawana shida, lakini Kiba atakubali. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.